Pokea uponyaji.
Amina.
Unapoomba hapa, familia yako inapokea uponyaji. Wokovu, uponyaji.
Amina.
Wokovu ni kupokea uponyaji.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kisha
Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 30 hadi 33.
Twende.
Nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Alama za fungua semi. Kisha akawaleta nje akasema, mkato, bwana zangu mkato, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Kiulizo. Wakamwambia mkato, mwamini Bwana Yesu mkato, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ndio.
Nukta.
Mkuu wa gereza inabidi asalimu amri,
Amen.
anatafuta msaada, wanamwambia acha kutetemeka, acha kubabaika, wewe mwamini Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na wewe nakuambia acha kutetemeka, ondoa hofu ndani yako, mwamini Yesu wa mkombo, na nyumba yako itaokoka, nyumba yako itapona.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Hata kama ndani ya nyumba mnaabudu miungu, kwa kupitia wao ile madhabahu za miungu na zinaporomoka.
Amen. Amen.
Mshike sana Jesus on.
Amen.
Mkuu wa gereza anasalimu amri, anaomba msaada, nifanye nini?
Hapo.
Anasema usiutetemeka, unaweza mwamini Yesu upate kuokoka wewe na nyumba yako, na wewe usitetemeke, usiwe na maswali mengi, weka imani yako kwa Jesus on.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Hayo magonjwa yanayokutesa hautayaona tena.
Amina.
Fungua moyo wako leo.
Amina.
Yesu Kristo ndiye Yehova, aingie nyumbani mwako.
Amina. Amen.
Akiingia nyumbani mwako tayari uponyaji umeingia.
Ndio. Amina. Amina.
Kama nyumba ilibana na mashetani, kama nyumba ilitawaliwa na mashetani, unapoingia wokovu, unapomwamini Jesus on, yale mashetani lazima yasambaratike.
Ndio. Amina. Amen.
Wengine hawataki kupiga makofi. Najua mashetani yamewabana.
Amina.
Nyumba nyingi watu walizindika. Sasa ninapohubiri kule yale madudu yameshituka.